Kwa hiyo Yesu ndiyo mwenye mamlaka na uwezo wa kusamehe dhambi za mwanadamu. Dhambi inaikaa ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya roho, sio kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaitumainia taratibu za miili yao wakiamini ya kwamba watakwenda mbinguni ama peponi. Lakini nataka nikuambie leo nakuletea habari njema, habari za Yesu Kristo ambaye yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kuhakikisha wewe unakwenda mbinguni na mwili wako unakuwa safi, maana mwili wako ni hekalu la Roho wa Mungu. Lakini tunapoongea habari za Yesu leo, inaweza ikawa kama tunazungumza katikati tu kwa habari za Mungu. Habari za Mungu zilianza pale bustanini Edeni. Pale Edeni kulikuwa na makosa yalifanyika na baba yetu Adamu na mama yetu Hawa. Kwa hiyo tunapozungumza habari za Yesu leo, pengine unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, au Yesu ukamuelewa kama ni mtu wa kawaida kama wewe ulivyo, maana wengi wanafikiri hivyo pia. Lakini nataka nikuambie ya kwamba huyu Yesu ndiyo yeye yule aliyekuwepo katika bustani ya Eden, na ndiyo yeye huyo aliyetoa ahadi ya ukombozi wa mwanadamu, atoke mwanadamu katika utumwa wa adui aliyeitwa Shetani. Maana baada ya Adamu kukosa, baada ya Adamu kufanya makosa, basi Adamu na watoto wake walikuwa watawaliwa wa Shetani. Lakini Mungu alitoa ahadi hii katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15. Ninasoma huu mstari mmoja tu, na mstari umezoeleka, lakini leo uone ni mstari mpya, usione na kitu kama ni kitu cha kawaida. Sura ile ya 3 kitabu cha Mwanzo mstari wa 15 kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utakuponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hizi ni habari za nyoka ambaye alimdanganya Hawa. Hawa akafanya makosa, makosa yake akamshirikisha mumewe Adamu. Lakini baada ya hapo Mungu alipokuja katika bustani na kuwauliza kila mmoja alichokifanya, kila mmoja hakuna aliyekubali kwamba alikosea. Wa kwanza Adamu. Adamu anaulizwa, wewe Adamu uko wapi? Anasema mimi nipo huku, nimejificha. Kwa nini umejificha? Anasema niko uchi. Nani kakuambia wewe uko uchi? Au umekula ule mti wakati nilikuzuia usile? Anasema si huyu mwanamke uliyeniletea. Manake Adamu ana maana ya kwamba Mungu alifanya makosa, alimletea mwanamke kipindi ambacho amekaa bila mwanamke hakufanya kosa lolote, lakini alipomletea mwanamke anaitwa Hawa, ndipo kosa lilipotendeka. Badala ya Adamu kukiri kosa alafu aombe msamaha, badala yake akasema si huyu mwanamke uliyeniletea, huyu mwanamke alinipa lile tunda nami nikala, ndipo nilipotambua ya kwamba niko uchi. Anaulizwa mwanamke, mwanamke anasema si huyu nyoka alinidanganya. Hakuna aliyekubali kwamba akatenda kosa katikati wote wawili. Na baada ya hapo Mungu alimuondoa pale bustanini, lakini mstari wa 15 anasema yeye anaweka ahadi ya ukombozi. Anasema huu uzao wa mwanamke utakuponda kichwa nawe utauponda kisigino. Ninauweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa mwanaume na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka utaponda kisigino cha uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utaponda kichwa cha uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inazo tafsiri zote mbili, za kimwili na za kiroho pia. Katika mwili wewe ni shahidi, kuna siku uliwahi kuua nyoka au uliona anatumia akili kukuharibu wewe. Sasa kabla hajafanikiwa katika ile akili anayoitumia, mipango anayoipanga kwa akili zake ili akuharibu, tayari Mungu amenipa nguvu, Mungu amenipa uwezo wa kuharibu mipango yake, wa kuharibu akili yake, kuharibu mawazo yake, asiweze kunifanikisha kufanikisha mipango yake. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wa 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 wa. Haleluya! Uwezo huo umepewa wewe, uwezo huo nimepewa mimi hata kabla Yesu hajafanya chochote.
Amen.
Na ndiyo maana Mungu Ya moto, anakupeleka motoni. Pengine ungekuwa na wewe pengine unaweza ukamlaumu Mungu. Mungu anajua kabisa shetani kanipotosha, kwa nini anipeleke motoni? Lakini unapelekwa motoni kwa sababu uwezo wa kusema hapana kwa shetani unao, na uwezo wa kusema ndio unao, lakini ulichochagua wewe ni kama kile kile alichokichagua baba Adamu. Adamu aliambiwa ukishakula mti huu utakufa. Adamu akachagua kifo, hakuchagua uzima. Lakini wewe pia umechagua kifo kama baba Adamu alivyokuja akachagua kifo. Ndipo alipoamua kwamba nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na mwanaume na yule uzao wa nyoka. Ile ni ahadi ya Yesu Kristo kuja kunikomboa mimi, kuja kukukomboa wewe, ili usiingie katika adhabu ambayo shetani kapewa tayari. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Tangu hapo mwanadamu ameanza kuhangaika. Tangu hapo mwanadamu akatafuta Mungu, maana anajua kabisa kwamba Mungu yupo. Alipokuwa anahangaika ni kupotea. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ndipo alipoamua kuja mwenyewe kwa jinsi ya mwili ili akae na mimi anifundishe nipate kumjua. Hapa nitasoma maandiko machache kidogo kwenye kitabu kile cha kwanza cha Yohana, alafu nitarudi kwenye kazi ya Yesu sasa. Yohana wa kitabu cha kwanza cha Yohana sura ya 5 mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi. Nitaanza 19. Tunajua kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Yohana ni mwanafunzi wa Yesu aliyekaa na Yesu kwa muda wa miaka 3, akakaa darasani na Yesu, akafundishwa na Yesu, anatupa habari za kila ambacho amekisikia kwa Yesu, yale ambayo amefundishwa na Yesu. Yohana anatufafanulia, anatuambia tunajua kwamba sisi tu wa Mungu na dunia yote hukaa katika yule muovu. Mstari wa 20, nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Haleluya! Bwana apewe sifa sana. Mwanadamu anajua kuna Mungu, anafahamu kuna Mungu, hamjui Mungu. Maana kuna kufahamu na kujua. Yeremia 9:23-24 pale Biblia inasema kwamba mwenye kusijisifu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, uweza wote alio nao, elimu yake na kadhalika, lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa sababu hii, ananifahamu mimi na kunijua. Sasa wanadamu wanafahamu Mungu yupo, lakini wanadamu hawamjui yule Mungu ambaye yupo. Wanafahamu uwepo wa Mungu kulingana na vitu wanavyoviona na kina nature tu ya mwanadamu, akatambua kwamba hivi vyote vimetokana na Mungu, lakini Mungu yupi? Ndipo Mungu alipoamua aje akae na sisi, awe kama sisi. Atakapokaa kama sisi ataweza kutufundisha tupate kumjua aliye wa kweli. Tuachane na ibada za sanamu, tuachane na miungu ya sanamu, tuachane na miungu ya uongo. Haleluya! Naomba nirudie huo mstari. Mstari wa 20 anasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Amen.
Utambuzi huo uko katika Kristo Yesu pekee. Utambuzi wa kumtambua na kumfahamu, kumjua Mungu uko kanisani peke yake. Sasa Yesu akatuambia tukushirikishe na wewe, tukuelekeze ili upate kumjua Mungu wa kweli. Mungu wa umbao waabudiwa ni wengi, Mungu anaoabudiwa ni wengi, lakini aliyeumba ni mmoja, wa kweli ni mmoja. Amekuja kwa jinsi ya mwili, amekuja kama mimi nilivyo, kwa ule ujio wake akawa na akaitwa mwana wa Mungu. Lakini ukaambiwa ya kwamba Mungu yeye hazai, ukaambiwa ya kwamba Mungu hazai, ukaambiwa ya kwamba hana anayefanana naye. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anazaa na mimi ni mwanae. Mungu anazaa na sisi ni watoto wake. Wewe ukitaka jioni ya leo utakuwa mwana wa Mungu kuanzia leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi anasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi. Haleluya. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 94 mstari ule wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8, Zaburi 94 7 na 8 anasema, nao sema Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri. Mstari wa 8, enyi wajinga miongoni mwa watu fikirini, enyi wapumbavu lini mtakapopata akili? Mstari wa 9, aliyelitia sikio mahali pake asisikie, aliyelifanya jicho asione. Haleluya. Wewe umeambiwa haujafanana na Mungu, lakini maandiko yanasema ni lini utakuwa na akili? Ni lini utaacha ujinga? Aliyeliweka sikio mahali pake asisikie. Mungu amenipa sikio kwa sababu amesikia, anasikia. Mungu amenipa macho kwa sababu anaona. Anasema hivi, enyi wajinga miongoni mwa watu fikirini, enyi wapumbavu lini mtakapopata akili? Aliyelitia sikio mahali pake asisikie, aliyelifanya jicho asione. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wa. Yule amenipa sikio kwa sababu analo, amenipa jicho kwa sababu analo. Mimi ninaona na yeye anaona, mimi ninasikia na yeye anasikia, mimi ninasema na yeye anasema. Kwa kusema tunafanana, kwa kuona tunafanana, kwa kusikia tunafanana. Kama kuna tofauti ni ule uwezo wa kuona mbali, ule uwezo wa kusikia mbali, ule uwezo wa sauti kusema ikaenda mbali. Hiyo ndio tofauti, lakini wote tunasema, wote tunaona, wote tunasikia. Ndio maana hata wewe unapokwenda kwa yule Mungu wako unasema unaomba dua, unasema unaomba sala ili Mungu wako akusikie, kwa sababu sikio analo. Kwa hiyo wewe na yeye mmefanana. Lakini leo nataka nikuambie, Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi, Mungu yule wa kweli ndiyo amekuja kama ulivyo, kwa sababu aliandaa kukuumba hivyo ulivyo, naye aje kwa mfano huo huo ulio nao. Haleluya! Hajaja kwa mfano wa ng'ombe. Angekuja kwa mfano wa ng'ombe, sidhani kama watu wangemsikiliza, maana angekuja aseme, bo, mimi Mwenyezi Mungu nimekuja, bo. Bila shaka watu wangelikimbia, lakini yeye amekuja kama wewe ulivyokuja. Mwili aliyoutumia ulikuwa na maisha kama ya kwako, kwa sababu alikusudia anifundishe nimjue. Maana akija kama alivyo nitakimbia, akija kama mnyama nitakimbia, lakini anapokuja kama mimi, mimi niko tayari kumsogelea, niko tayari kumsikiliza. Jioni ya leo tunakuletea habari za Yesu, Yesu ambaye anakuhitaji, Yesu ambaye anasikia, Yesu ambaye anaona. Na nataka nikwambie ya kwamba duniani kuna dini 10,000, lakini dini 9999 viongozi wake wote wako makaburini. Ukimtegemea marehemu imekula kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu yuko hai, yuko mbinguni, anasikia na anaona. Ni yeye peke yake aliye hai miongoni mwa viongozi wote wa dini zote katika ulimwengu. Niletea habari zako leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa naenda kwenye point. Haya yote ilikuwa ni utangulizi. Nilikuwa nakutanguliza hapa uone ya kwamba ulivyoumbwa ndivyo Yesu alikuja kwa jinsi hiyo hiyo, na alifanya hivyo, alikuumba hivyo ili aje akufundishe umjue. Na kwa nini alisema anaumba mbingu na nchi na vyote vyote vilivyomo, alafu wewe ukawe mtawala na mmiliki? Huwezi kutawala na kumiliki alivyoviumba Mungu usipofanana naye. Haleluya. Lazima ufanane naye ili umiliki vyote vilivyoumbwa. Mungu amempa mwanadamu kuvimiliki vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vile ambavyo ameviumba. Lakini sasa kosa letu ni moja tu, kutokumtii. Haleluya. Kutokutii. Sasa hapa ninaenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 5 mstari ule wa 17 mpaka 32. Nasoma kwa kirefu. 17 mpaka 32 Luka. Naomba usikilize maneno haya.
Wewe ulioko hapa mafuriko, ulipokuja kujenga hapa ulisema nimepata kiwanja mafuriko, kumbe Yesu alikuleta ili uje usikie habari hii leo. Tena amekupa uzima na afya mpaka jioni hii ya leo, wakati huu tunaongea huko na uzima wako, sababu alipanga haya maneno uyasikie leo, alafu utafakari mahusiano yako na Mungu yalivyo. 17 5:17 Luka anasema hivi: Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwa pamoja naye kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha mbele ya kitanda, mbele na kitanda, wakamshusha mbele na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yake alimwambia, ewe rafiki, umesamehewa dhambi zako. Ewe rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Naye Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema